Sekta ya sukari ndiyo imekuwa sekta ya mfano wa kwamba tunaweza kujitegemea. Tukiwa 10%, tumeshuhudia tukiwa na utoshelevu wa 20%, 40%, 50%, tukiwa na gap sugar, ikaenda ikiwa inapungua, ikiwa inapungua, na sasa hapa tumeona tukiongelea surplus.
Ya 2030.
Kwa hiyo hii inatupa ishara kwamba tukiweka uwekezaji kwenye kila sekta, na hasa hasa hizi sekta ambazo bado tunategemea importation,
Ndio.
tukiweka uwekezaji wa kutosha tutajitosheleza na tutauza nje.
Sawa.
Na ili uweze kuwa muuzaji mkubwa wa bidhaa duniani lazima ianze kwanza na kujitosheleza.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ninyi mmetupa huo mfano na nadhani tutaweza kuongeza jitihada na kwenye sekta zingine tuweze kufanikisha hatua hiyo. Sukari ilikuwa moja ya pasua kichwa kila wakati, ilikuwa inatupa shida. Sasa tumeona jinsi ambavyo tuko kwenye uelekeo sahihi na muda sio mrefu sana tunaenda kuwa na surplus, na jinsi hao watani wa jadi wanavyopambana hapa, naamini ndo tutamaliza hilo gap upande wa sukari ya viwandani na sukari ya mezani. Hongereni sana, songeni mbele, mnalisaidia taifa. Songeni mbele, ni shamba darasa la sekta zingine. Tukishamaliza sukari, maana yake hata mafuta ya kula inawezekana tukajitosheleza na tukauza na kwa majirani. Ngano hivyo hivyo, kwamba tunaweza tukajitosheleza tukauza na nje ya mipaka ya nchi yetu. Kwa hiyo songeni mbele, kumefanya kazi nzuri sana.
Asante mheshimiwa.
Hongera sana, hongera sana.
Asante mheshimiwa, tulikuwa tumekuandalia zawadi kidogo, kwa ruhusa yako tunaomba tukukabidhi.
Asante sana.